Hodi. Hodi, hodi, hodi.
Umecheki? Kuna vitu
Nini bwana unabisha kwa fujo kama mwenye nyumba bwana? Majigambo mengi ya nini sasa mzee? Haya, karibu ndani.
Unajua kijana, mimi nilikuwa napita tu, lakini nikasema wacha nipumzike tu hapa kidogo kwa mguu wako, na pia nikufungue akili zako kidogo kijana wangu.
Hoji yako naisikia tu imejaa harufu ya majigambo. Haya, karibu mzee wa historia, karibu kiti tu, karibu kae. Hapa ni nyumbani kwa kila mtu, hata wenye vipara wa fikra.
Unajua kijana, mimi nikiwa umri wa miaka kama hii yako, nilikuwa nalala na wanawake wengi mpaka usiku nikiota naota harusi. Na nilikuwa simba, simba, simba wa kijiji.
Ati simba? Ama masikio yangu yanataka, lakini simba gani huyu? Simba anayekula kila kitu, simba anayekula mizoga, simba anayewinda kila mnyama bila mpango. Simba kama huyu anahitaji kufumwa tu mshale wa magonjwa, sio sifa, sio sifa kabisa hizo.
We, sema nini bwana? Nilikuwa najulikana, nilijulikana kila mahali. Nilijua nilikuwa na watoto wengi mpaka sehemu zingine hata sijawahi kufika. Nilikuwa na uzito wa wanaume. Ah, cheza bwana.
Uzito bila akili ni mzigo kwa jamii, mzee wangu. Samahani kwa kusema hivyo. Na wewe ulikuwa huna ndoto, bali umekuwa majuto ya moto kwa watoto wa wenyewe walioteseka.
Ah, eti nini bwana? Mimi nilikuwa na mabinti wengi warembo, walikuwa wanapanga mstari wengi, wengine wananiletea chakula, ujana wangu, wengine wananiletea matunda. Ah, jamani, mbona uzee? Wasema nini bwana?
Kisha wewe ukawalisha majuto tupu. Wengi wao walilia sana, Wakasaga meno, kisha wakakusahau mpaka jina lako. Mzee, hizo si sifa, hiyo ni historia ya uharibifu tu. Unanielewa mzee? Mzee, upendo haupimwi na idadi ya miuno uliokunja au idadi ya bendera ulizoshusha au idadi ya uke ambao ulizamisha ume wako, bali thamani ya moyo mmoja. Ukilala na wanawake 20 na ukawa baba wa majuto 19, heri kabisa, heri ina heri kama hungelala nao.
Wewe unaongea tu kama shehe tu, hujui utamu wa kuchezewa nywele na mwanamwali, hujui utamu wa kuingia kisimani kunywa maji, hujui utamu wa wanawake.
Vijana wa leo bure sana, sikitika sana.
Sitaki utamu wa shetani aliyevaa sura ya raha. Sitaki kuonja mili nikiiba amani, eh? Na mimi nitatafuta mwanamke huyu mmoja ambaye mzee wangu moyoni mwake ni makazi ya hekima.
Ticha Bee mwanangu, mwambie huyo mzee acheze na uji, aache kucheza na roho za watu, au nimletee dengu kama bado anasumbuliwa na ujana. Mzee mpumbavu huyu tu, hana akili huyu.
Wa, mama yako ni kama CCTV za mtaani, anaona mpaka roho za watu.
Mzee wangu, karibu unywe ubarikiwe. Lakini kabla ubarikiwe na uji, wacha ubarikiwe na hekima kidogo mzee wangu. Mzee, uzee bila hekima ni sawa na jogoo wa kienyeji aliyepotelea sokoni, ni hasara tupu.
Ah, umenifungua macho kijana. Hii dunia leo haitaki kelele, inataka hekima.
Mzee, umri ni miaka tu, ila busara ni thamana ya roho, na ukizeeka bila busara utakuwa mzee wa miaka tu, ila si mzee wa heshima. Unaelewa mzee?
Ni kusema kweli kijana, leo nimerudi mtoto na kesho nitaamka mpya kabisa. Umenipatia elimu na nitaizingatia sana kijana wangu. We, mama kweli